Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
You serious?
My lord, I wonder.
Kama mbaya.
We manager.
Yes.
Hebu come.
Yes, boss. Niko mzuri, niko mzuri.
Na nikuulize, ni nini hawa vijana wako wanabeba beba bags kubwa hivi?
Vijana wangu wagani hao?
Ah, wakazi hao wanatokea saa 10. Napatana na mmoja amebeba bag like nikaa kuna vitu za job amebeba sukari.
Mwenye
After 2 weeks ndio mnaniambia sukari imeisha na kumbe ni kubeba mnabeba.
Amebeba sukari ama bag?
Hiyo ni swali unaniuliza?
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Hizo bag zimebeba nini for one?
Alikuwa amebeba bag ni inatoshanaje ndogo
God have mercy upon us.
My friend, usikii? Are you not listening?
Pole, pole, boss.
Nimeuliza hizo bag kubwa ni nini zinabebwa ndani? Cause uniform just trouser na shirt iweze fanya hiyo bag kuwe mrefu kubwa hivyo.
Maybe wacha tufanye hivi boss. Kuanzia kesho tutakuwa tunaangalia watu wakibeba bag tunawaangalia.
My lord, I wonder.
Let me tell you, mimi mkiniambia sijui sukari sijui nini imeisha after 2 weeks, my friend, you are going to buy.
You serious?
Because I'm not buying anything.
Pole, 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 pole.
Sinunui.
Wamebeba bag kubwa sana.
What? Bro, what are you talking about?
Wafuate ukawaulize hiyo maswali unaniuliza juzi. Niko skip chenye nasema.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Unafikiria tu mambo zako so usikii.
Kuanzia kesho wacha tutafanya hivi. Hiyo nakuahidi. Eh? Na wacha nakuahidi. Kuanzia kesho tutawapatia warning, hakuna kubeba bag kubwa hapa hivi. Unaona? Na before waende tutakuwa tunawaangalia.
Utakuwa
Sisi hatuna nguvu.
Mimi nitakuwa
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
nawaangalia before waende.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.